Hivi Young Killer vipi hizo za habari zake za kuchukuliwa WCB?
Ni ngumu kuizungumzia chochote kwa sasa hivi, lakini Young Killer ni mmoja wa wasanii ambao mimi nawapenda sana sana, kwa sababu ni mtu ambaye kwanza anaandika sana na ni mtu ambaye maskini Mungu ametoka zake Mwanza kwa hapa na haso, ushaelewa, na ana discipline sana sana, anajua akiwa kwenye kazi, anajua yani ni mtu mmoja ana nidhamu sana. Kwa hiyo kwa chochote mimi namchukua ni kama let's say kama mdogo wangu, namuona kama ni mwanafamilia yangu. Kwa chochote ambacho nahisi naweza nikamwekea mezani, napendaga nimwekee. Chochote ambacho kikija kitu naonaga hivyo. Ya, na nafikiri siku kuna project nyingi zitazokuja tu pengine unaweza kumsikia kuna Young Killer. Kwa vitu vingi sana, kama nilivyosema tutajaribu kuishape kwanza industry ili vingine vifuate.
Okay. Na unajua watu wakisikia WCB, vijana ambao wako mtaani, vijana ambao wana hustle wanatafuta, wanapata picha ni kwamba okay, WCB ni vijana wanang'aa na nini, lakini wanapewa mshahara kila mwezi. Kuna ni mshahara kila mwezi ama mshahara kulingana na wewe ulivyofanya kazi?
Amna WCB system ilivyo, kila msanii ana contract ya percentage au asilimia kulingana na kila pato analoingiza.
Okay.
Yaani kila msanii wote wa WCB kwanza kila pato anaingia hata shilingi moja anaijua.
Sawa.
Hakuna kufichana, hakuna kuwekana nyuma pazia. Kila mtu anaijua. Kwa sababu gani? Hiyo inasaidia kumfanya msanii ajitume zaidi, awe mbunifu, hata akeshe aone sababu ya kukesha.
Yeah.
Ili aone inamfanya kesho akishukuta kusio kuna maneno kama huko kadhulumiwa ukafanya nini, hamna. Na ndio maana kabla ya kuanza kufanya kazi na watu tunakuwaga na vikao na familia zao kabisa, wazazi wao, tunakaa wazazi wao na wazazi wetu sisi kama jamaa, sisi watoto wetu tunakufanya hichi na hichi na hichi.
Ah, okay.
Tunaomba mtuombee hivi na hivi, kwa sababu najua mambo haya yanakuwa kuna vishawishi vingi, kuna husda nyingi. Kwa hiyo tunaweka na wazi, sisi tumekubaliana yetu, sisi watoto ndio tumekubaliana hivi. Kwa hiyo kama wazazi tuongozeni, je, mnaonaje tupo sawa au kuna kitu chochote? Basi wazazi wakifikia pale vizuri, bana baba ikeni hivi. Tushakubaliana na tunapoondoka kila mtu anajua kabisa kama ikipigwa simu ya shilingi moja hela yangu ni kiasi fulani. Ikiingia milioni 500 kwa hela yangu kiasi fulani. Nikikosa pasenti yangu ya kukosa ni fulani.
Kwa hiyo ni kufanya kazi, kupata kulingana na wewe unavyofanya pia kazi kwa kujituma.
Yeah.
Bana, hiyo imekuwa poa sana.
Na ndio maana kila mtu anahangaika na speed. Naona kama sasa hivi Harmonize yuko South Africa anakimbilia pasenti yake ujue huko.
Yeah. Sawa sawa.
Yeah.
Bana, tukiachia pale WCB tutarudi baadaye kidogo. Ushindi wa Drake kwa tuzo 13 kwa usiku mmoja kwenye tuzo za Billboard 2017. Umekujaje kwenu?
Nini kwa mimi ni kitu kikubwa sana sana, alafu kinaleta tofauti. Unajua sometimes kumekuwa kuna tabia mtu anafanya vizuri alafu watu wanaona ukimpa zuri watu mind. Kafanya vizuri na kesho fanya vizuri. Kwa hiyo hiyo pia inataka siku nyingine fundisho kwa tuzo zote zinazotokea East Africa kwetu. Kama mtu kastahili kufanya kitu kizuri apate kitu kizuri. Na kwanza mimi nilipoona kiukweli nikaona hiyo ameedit, nilijua hivyo.
Yeah.
Lakini nikaona mitandao ilikuwa serious na post mingi, nikaona hii ni kweli. Au mambo kuna sema
Kabisa.
Hivi ule ushindi wa tuzo 13 ulijaribu ku-convert kwa kibongo bongo kwa Kitanzania ungekuwaje?
Hongo.
Yaani wewe ungeona msanii mwenzako wa Tanzania amepewa tuzo 13.
Hapa historia ilikuwa ya mwisho
Ah, 13 nyingi
Hapo ni
ngapi?
sana.
hongo.
Alipiga ngapi?
Diamond
Mwisho saba.
13 nyingi.
Saba. Hapa ilishia saba tu eh.
alishinda sana.
Yeah.
Kwa hiyo una imagine tuangalia T7 hapa huko ana vigogo vingapi afu kapiga 13, noma.
13 nyingi lakini. Sasa mi ninachoamini category nyingi ambazo ziko nje zinakuwa hata akizielezea zenyewe zina fact pia. Na wakiweka kitu hamna mambo kusema eti kuna ujanja sio amefanya kuna nini. Unaona kabisa kwamba mtu ana deserve.
Yeah.
Lakini kibongo bongo watu wangeona kama ni uongo.
Kweli.
Yeah, wengi wangeona uongo.
Tungekataa kabisa. Au wewe umekubaliana nao?
Au Queen Darleen umekubaliana nao au umeipinga?
Kwa Ulaya sawa, lakini kwa Tanzania umetoa hela wale.
Chakachua.
Amedhulumu.
Kibongo umeonga yani. Tuzo zile kazilipia.
Kwa sababu anaweza akachukua tuzo moja tu, msanii bora wa mwaka. Sasa ubora wake ulikuwa kwenye nini? Tuzo zingine hajachukua.
Alafu hana nyimbo bora ya mwaka hiyo.
Ile issue ya TRA ambayo ilifika mpaka bungeni, if you don't mind, kwa ufafanuzi kidogo.
Well, issue TRA ilivyo, sijajua kwa mtazamo walikuwa nao wao kama imekaa kukomoa, lakini naona kama nafikiri TRA sasa hivi wanajaribu system ya kuona namna gani wanaweza wakaweza kukusanya mapato kupitia wasanii, na ili waweze kutafuta kwa mfano, wanaona tukimtumia Diamond itakuwa rahisi, unajua eh? Kwa hiyo ikitokea hivyo, of course wewe unakuwa ndo chambo na mimi ndo chambo hapo naenda kuvuliwa samaki. Kwa chambo lazima utapata itilafu, ndo hizo makashikashi nakutana nayo. Sasa hivi niko nafanyia uchunguzi wa kuangalia mapato yangu yote ambayo nimekuwa nikiingiza.
Nipate ya kiasi gani na vipi na hivyo, ili wajue kuweza gani wanaweza kuwa wanakusanya kodi kwa wasanii wengine wote. Kwa wasanii wengine pia watambue swali litakuja tu kwao. Kwa sababu mimi natumia kama demo kuangalia kama okay tunachukua hichi na hichi na hichi, okay basi. Kwa wasanii wengine tena hivyo hivyo. Kwa najaribu kuwapa ushirikiano mzuri, kwa sababu point ya mimi kuwapa ushirikiano, wakichukua kodi ili kesho na siku ya matatizo yetu watusaidie. Lakini mimi ningeomba tu waitambue kama TRA na serikali kwa ujumla, Mheshimiwa Rais na kiongozi yote ambaye anahusika katika department. Tunapokubali mazingira ya kulipa kodi, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimekubali, mara kwanza nilipa kodi kama ya kampuni na sasa nimesema mimi kodi kama mtu binafsi. Kwamba kampuni na mtu binafsi kwa sababu ni Diamond tu. Ndio maana mpaka nikawaelekeza lazima muwe makini katika ukusanyaji wa kodi katika wasanii, kwa sababu ukisema eti umchaji kama Rayvanny afu umchaji tena kama Raymond Shabani Chuma Kyusa, tuangalie hapo itachanganya. Tuangalie tunawezekaje, ni kwa namna naelekeza, lakini serikali itambue kwamba ikiwa tunalipa kodi system washaweka vizuri, halafu still katika mambo yetu hatusaidii, basi mimi ndo mtu wa kwanza kugoma na sitoogopa akiniambia watu watanifunga watanifanya kitu chochote. Ni mara 10 vitu vangu vyote nikaviuza nikavichoma moto, lakini sitoweza kulipa kitu ambacho serikali hainisaidii. Kwa hiyo ya kwanza mimi nakubali tu, naonesha kama leo bana, sisi tunapata hivi na hivi na hivi, pato lenu chukueni ni hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa mnatusaidiaje sisi tukusanye mapato makubwa zaidi? Tunataka tupate mapato makubwa kwa sababu tukipata mapato makubwa serikali itapata hela nyingi zaidi, na sisi tutapata hela nyingi zaidi. Kwa sababu sasa hivi tunaenda kinguvu za Mwenyezi Mungu tu. Tunadhulumiwa sana, tunapata kidogo, tunafanya kazi kubwa sana tunapata kidogo. Na hicho kidogo hicho ambacho tunakipata tunakubali kukitoa ili muone kama ni jinsi gani sisi tupo radhi kutoa hichi kidogo, ila mnatusaidiaje sisi tuweze kuwa tunapata hela nyingi zaidi. Kwa kila alafu wote waseme tena baadaye wakubali kufanya chochote waje tu wakinge. Kama sheria ilitungwa na watu, sisi ndio watu tutaitunga tu tena. Kabisa.
Na ni kweli walikuletea kwamba ni unadaiwa milioni 400?
Kusema specific kiasi gani nitashindwa kusema, lakini zimekuja demand tofauti tofauti za miaka tofauti tofauti. Kama leo kiasi hichi na hichi na hichi na hichi na hichi. Of course ni za viwango vikubwa vikubwa ambavyo sasa kuzisema sio vizuri.
Okay, sawa. Kwa ujumla lakini zinafikia milioni 100, zinazidi milioni 400.
Of course.
Zinazidi.
Yeah.
Oh.
So kwangu mimi sikuzichukulia kiubaya. Kwa sababu najua kama serikali sasa inajitafuta namna gani inaweza kuwasaidia wasanii. Mimi nadhani hivyo labda. Kuwasaidia wasanii wakiweza kukusanya kodi hiyo, watajua okay, kumbe kupitia wasanii tunaweza kukusanya hichi. Kwa Diamond mbona tumepata hichi. Kwa hiyo kumbe tunaweza kupata hichi na hichi na hichi na hichi. Kwa nini tusiinvest hela katika wasanii? Kwa sababu serikali at the end of the day nayo haiwezi kuinvest sehemu ambayo haileti manufaa kwa wananchi, haileti tija kwenye nchi. Lazima iingize pato katika taifa. Na sisi ndio lengo letu, tunatafuta riziki. Mimi nikitafuta riziki nikijenga ghorofa nzuri na pamba nchi au vipi bwana, hapa nitajiri watu watalipa kodi kwa namna moja nyingine. Mimi napotoka kutumia kununua mafuta, yale mafuta yashakatwa kodi, ina maana mimi nalipia kodi kinamna hiyo. Matumizi yangu ya kila siku mimi nalipa kodi juu. Kwa mimi kila siku napotumia ujue nalipa kodi. Kwa ina maana tunaweka system ambayo tunaisaidia serikali tuweke system ya kodi vizuri. Lakini wakiichukulia kwa namna tofauti, wakaona kama watupige tu, basi mimi nitakuwa mfano kama nilivyokuwa mfano katika muziki, na nitakuwa mfano katika kugoma kulipa kodi, na watanifunga, watanipeleka jela, sitojali.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na bana, hiyo product nyingine ambayo umesema inakuja kwako, umesema ni mwezi gani baada ya Ramadhani?
Yeah. Inshallah baada ya Ramadhani pengine, au katikati ya Ramadhani au kabla ya Ramadhani kuisha, kwa sababu ni product ambayo haitodhuru kwenye mwezi. Unajua mwezi nao na promotion za chakula mchana nayo dhambi yake. La. Hayo matangazo yanaruka usiku tu.
Yeah. Sawa. Bana, by the way pia kwa kumalizia kabisa maswali machache ya mwisho. Tulisikia taarifa za wewe kujenga jengo la WCB. Ni kweli?
Sure. Yeah, of course ndo tuko nafikiri tuko katika mambo harakati za mwisho mwisho, kwa sababu unajua mambo bwana, na kama sasa hivi ambapo serikali yetu tunatazama kwa makini, lazima tufanye kitu kimfano mzuri. Tunapozungumzia hapo mainjinia, watu wote wa vipimo na nini, sije kesho na kesho kutwa umefika ghorofa ya pili ukaambia uvunje tena, unaweza ukafana pressure ukafa moja kwa moja. Kwa tunakamilisha kiuma
Yeah.
tunakamilisha tupate watu ambao sahihi, basi tuwe mfano, tuweke kitu kizuri, baada hapo mipango iendelee. Lakini chingine niwaambie kama I'm so excited kusubiria kwa hamu sana mashine mpya Rich Mavoko na msanii mwingine ambaye tokee Tanzania, kwa sababu nitakuwa ni project yake ambayo nyingine inafuata.
Ah, okay.
Yeah, so subirie kwa hamu. Na wengine wanasema mbona Dalini atakiwa ache mashine nyingine, yule nilikuwa na kasema naambia mbona Dalini atakiwa mnamchelewesha. Yeye baada mwanawe kutoka kwenye mwezi wa Ramadhani sio nzuri, kwa sababu je muziki nao una je nyimbo kama Bwana Lava hapa ya kuachwa nini mwezi wa Ramadhani sio mbaya, unaweza taka kufunga nayo. Bora tuachane. Ah bwana achane nani nikasifunge. Lakini nyimbo zetu za ujana ujana hizi za kina Shomi ukazitoe mwezi wa Ramadhani.
Sio nzuri.
Na sio ndio maana hata project zangu zimesimama.
Okay.
Naam.
Sawa, hilo jengo liko maeneo gani unalijenga Dar es Salaam?
Sasa sijui kama bado kidogo.
Ah, okay, sawa. Haya, na ni ghorofa ngapi?
Kwa plani ambayo tuko tunaongea, kwa sababu unajua kila kitu kina vibali yake kulingana na sehemu ilipo.
Mhm.
Lakini sisi tunataka tutengeneze isipungue chini ya ghorofa 5 kwa sababu plani tulizokuwa nazo itasaidia sana kuliko vitu tunavyofanya sasa hivi sehemu tofauti tofauti, kwa sababu nakuta gharama vile vile.
Mm.
Kwa isipungue chini ya ghorofa 5, tukikosa sana ziwe 4.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Swali jingine la kizushi. Ulionekana kwenye party ya Salam ukicheza na Wema.
Yeah.
Alafu ikawa habari kubwa pia. Yaani mpaka hata kuna habari kwa nimeona kwenye mitandao Zari akahusishwa kama sio mind na nini.
Kweli.
Unaizungumziaje hiyo?
Kwanza kabisa mimi hapa niambie, mimi mpenzi wangu Zari ni understanding sana. Na chochote anachokifanya nakijua kama leo nitafanya hichi na hichi na hichi. Nimefundishwa kuwa na mtaarifu mpenzi wangu jambo kwa sababu asije kaletewa kivingine kinafiki likavunja mahusiano tuliokuwa nayo, afu watoto zangu wakaishia katika mazingira mabovu.
Mm.
Kwa hiyo mimi na Wema labda watu hawajui, sisi tunaongea sana. Wakati mwingine tunakutana tu sana, lakini sio kwenye media. Ile ndio kwa siku ya kwanza wao mimi nimekutana naye, lakini nakutana naye sana hapa alipo kuna speaker yangu kwake unajua. Yani tunakutana kwa sababu tushakuwa kila mtu ana mahusiano yake tofauti, ana familia yake, lakini sisi sasa tusiongee, tusio kama marafiki wa kawaida, tusikutane tushirikiane katika vitu tofauti tofauti. Tunashirikiana katika vitu tofauti tofauti. Hata ukiangalia katika perfume ile The Scent You Deserve alitoa Wema. Katika perfume ya Chibu Perfume ile neno The Scent You Deserve alilishauri Wema.
Okay.
Yeah. Kwa ni watu ambao tuna, lakini sasa ulivyo Watanzania wanapenda kuona watu wanagombana na nini na vitu kama hivyo. Kwa sometimes unawapa kama unachokitaka hivyo hivyo, si atuongee watu na watuongee. Kwa tunaongea tunakuwa kitu kile kwa kitu cha kawaida na mama tie kwa sababu anajua. Shaliona siku zile pale kwenye party, of course naye kaja, angekuwa mtu mwingine labda angesema mimi siwezi kuja kwa sababu nitaonekana vipi hapa kwenye mahusiano yake mengine. Lakini yeye alikuja kumsupport manager yangu. Alafu tufika pale umvalie ni Uswahili.